Ya kile ambacho wanakifanya kila mara. Sifa nyingi mno na mbiwa. Dora kuna sehemu leo alikuwa anaenda kupresent vitu vyake. Mishale fulani Ramsi akarudi nyumbani, akamkuta Dora hayupo sawa kabisa, analalamika tu hapa. Akasema aliwaonyesha wateja wake sample, wakakubali kabisa mawazo yake. Alipowapelekea wakakataa tena. Ramsi akasema anapaswa waandae kikao kingine na ataongozana naye. Basi Dora akammiminia misifa kibao Ramsi. Ramsi akasema ameweka booking kwa ajili ya dina yao ya leo. Mwisho hisia za mapenzi zikaanza kuwatawala hapa, ile wanataka kukisiana tu, wakajishtukia bana. Ramsi akawa amesepa chumbani. Mishale fulani Ramsi akaenda kumwaga mama yake anaenda date na Dora. Mama akashangaa kinoma. Mchizi akasema ni date ya kawaida tu. Mama akasema mama yake Dora alikuwa rafiki yangu sana, ni kama familia. Mwisho mama akawa amekubali unaambiwa. Basi bana, Ramsi akamleta Dora kando kando mwa ufukwe. Mwamba akajichana hisia zake pale na nini, akasema nampenda bibie. Haunijui vizuri lakini kwa sababu pia hata wewe unanipenda. Sijasema hivyo. Kwa hiyo haunipendi? Sijasema hivyo pia. Maelezo mengi sana kagongelewa pale mtu wangu. Dora, naweza kuwa mpenzi wako? Hivyo tu, ongea kwa nguvu kila mtu asikie hapa. Unaweza kuwa mpenzi wangu Dora? Bibi akawa amekubali pale. Mapenzi yakazaliwa hapa mtu wangu. Hata walipofika nyumbani mawazo akawa mengi baina yao. Kila mtu anawazi ilivyokuwa na nini baada ya kukubaliana na kuingia penzini rasmi. Hakuna kitu kizuri duniani kama penzi likiwa jipya. Unaweza kutumia imani yako yote kuhamisha milima aisee. Mida fulani hivi Ramsi akaja kumuonyesha mama yake design ambayo amemtengenezea Dora. Mama akaipenda sana pale, lakini akashangaa kwa nini Ramsi alikataa kuitengenezea kampuni na amekubali kumtengenezea Dora. Kuna nini hapa? Mchizi akasema anamsaidia tu, na hata hivyo kampuni na madesigner wengi. Mama akahisi kuna kitu kinaendelea hapa baina ya hawa watu wawili. Ramsi akasema anampenda sana Dora na Dora anampenda pia, na wanadate kwa sasa. Sasa hivi tu mwana hakutaka mambo mengi pale na nini, akasepa jikoni kwenda kuangalia kama msosi upo tayari. Mama alishtuka sana isee. Ramsi akawa anajiachia kwa sababu ameshamwambia mama yake kila kitu, kwa hiyo hawana haja ya kujificha ficha tena. Mwamba akamfuata mama yake chumbani kumwambia kuwa chakula kipo tayari. Mezani muda wote watu wanachekacheka tu. Mama akasema amezungumza na dalali, kuna nyumba nzuri sana ameipata kwa ajili ya Dora. Dora akasema ataishi hapa hapa ndani kama atajali. Mama hakuwa na namna tena, ikabidi akubali tu. Michezo na mitoko ikawa mingi mno. Mapenzi ni mazuri sana ukimpata anayekupenda na mbio. Muda wote unahisi dunia ipo upande wako tu. Dora akauliza, unadhani tutaendelea kuwa na furaha hivi siku zote? Tunapaswa kuoana sasa. Dora hakuamini kabisa, lakini mwisho akawa amekubaliana na hili wazo. Wakakubaliana kuoana bana. Du, mambo ni chap chap. Ramsi akamfikishia hizi taarifa mama yake. Mama akashangaa mambo kwenda haraka hivi. Tunapendana, upendo ni kitu kizuri sana, lakini ndoa haiko hivyo. Vipi kuhusu ndoto zenu? Mnaelewa nini kuhusu ndoa nyinyi? Kama hauna cha kuzungumza na mimi, nenda kaendelee na kazi zako huko. Mchizi akasisitiza kwa namna yoyote ile lazima atamuoa Dora. Mama kahisi mwanaye pengine atakuwa amechanganyikiwa hapa. Baada ya muda mama akamuita Dora pia, anataka kumhoji kama kweli amekubali kuolewa na mwana. Dora akawa amekubali aise, akasema nampenda sana Ramsi. Mama akasema ndoa ni zaidi ya upendo. Dora akasema ndoa haijalishi ni mida gani mmefahamiana, lakini kama mnapendana basi haina shida. Mama akaendelea kuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu ndoa yao. Ramsi na Dora mapenzi yakawa waziwazi, michezo mingi.